Talanta za Zeysha. Karibu kwenye simulizi zinazosimuliwa na Zeysha. Kila kipaji ni mwangaza na kila mwanga unastahili kung'aa. Karibu katika mwendelezo wa kung'arisha vipaji. Talanta za Zeysha inaanza sasa. Leo tunashuhudia hadithi ya mtu mmoja aliyekataa kabisa kukata tamaa licha ya changamoto kubwa. Mtu ambaye alijifunza thamani ya bidii, uvumilivu na imani katika kipaji chake, na huyu si mwingine ndiye Colonel Harland David Sanders, mwanzilishi wa KFC, mtu ambaye alibadilisha maisha mamilioni ya watu kupitia chakula chake cha kipekee. Historia yake inatufundisha kuwa usikate tamaa hata ikiwa safari inaonekana bado ndefu. Na kumbuka, bidii yako leo inaunda mafanikio yako kesho. Karibu tusafiri pamoja.
KFC, KFC,
Harland David Sanders alizaliwa mwaka 1890 katika familia ya kawaida huko Harlandville, Indiana, Marekani. Upweke na changamoto za kifamilia zilimfundisha thamani za bidii, uvumilivu na kujitegemea mapema sana. Akiwa na umri mdogo, alilazimika kujali ndugu zake na kufanya kazi mbalimbali ili kusaidia familia yake. Akiwa kijana, Sanders alijaribu kazi nyingi tofauti tofauti. Alipika, alipanda mashamba na hata kufanya kazi kama dereva. Alijifunza mapishi ya chakula, jinsi ya kuendesha biashara ndogo na ustadi wa kuunda bidhaa zinazovutia wateja. Mnamo mwaka 1930, Sanders alianzisha hoteli ndogo na kituo cha chakula kwenye daraja kuu la Route 25 huko Corbin, Kentucky. Hapa ndipo alipoanza kupika vyakula kwa mtindo wa kipekee, hasa kuku wa kukaanga aliyotengeneza kwa 11 Secret Herb and Spices. Changamoto kubwa katika maisha yake ni kwamba ingawa alikuwa na kipaji kikubwa cha kupika na biashara, lakini alikosa mafanikio makubwa mapema. Mnamo miaka ya 1950, wakati alijikuta akiwa na umri zaidi ya miaka 60, Sanders alipoteza biashara yake kutokana na njia mpya za barabara na mabadiliko ya kiuchumi. Watu wengi wangeona hili kama ndiyo mwisho, lakini kwa Sanders ilikuwa mwanzo mpya wa maisha yake. Badala ya kukata tamaa, aliamua kupeleka kipaji chake cha mapishi yake ulimwenguni. Alianza safari ya kuzunguka Marekani akikutana na maduka na migahawa akiuza hatimiliki yake ya mapishi kwa wafanyabiashara wanaotaka kuanzisha KFC. Mnamo mwaka 1952 alifanikiwa kuanzisha KFC kama franchise. Ndoto yake ya kueneza vyakula vyake vya kipekee kwa wateja wa Marekani na baadaye dunia nzima ilianza kuwa kweli. Mwaka 1964 Sanders aliuzia KFC kwa zaidi ya dola milioni 2, lakini alibaki kuwa alama ya picha ya kampuni na mshauri mkuu. Colonel Sanders alibadilisha maisha ya mamilioni ya watu kupitia chakula chake cha kipekee. Alijifunza kuwa uvumilivu, bidii na imani katika kipaji chako vinaweza kubadilisha changamoto kuwa mafanikio makubwa. Aliendelea kushiriki hadithi zake, mashairi ya motisha na misemo kwa wajasiriamali wadogo. Misemo yake maarufu: "Even only had to lose, quality, quality, quality", ubora kwanza kila wakati. "There is no reason to be the richest man in the cemetery." Mafanikio sio kwa mali pekee, bali jinsi yalivyobadilisha maisha ya wengine. "Hard work beats talent when talent doesn't work hard." Bidii inashinda kipaji ikiwa kipaji hakifanyi kazi. Colonel Harland Sanders alifariki mwaka 1980 akiwa na umri wa miaka 90. Leo KFC ni moja ya kampuni kubwa zaidi ya vyakula duniani na picha yake ya Colonel Sanders bado ni alama ya ubora, uvumilivu na kipaji kilichowekwa katika historia. Hadithi yake inatufundisha kwamba uvumilivu, bidii na imani katika kipaji chako vinaweza kubadilisha changamoto Kuwa mafanikio makubwa. Hii ni hadithi ya Colonel Harland Sanders, mtu aliyekuwa na ndoto, alikubaliana na changamoto na hatimaye aligeuza kipaji chake. Ni kila kipaji kina nafasi ya kung'aa kama Sanders alivyofanya. Ndoto zako zinaweza kuwa kweli. Uvumilivu wako unaweza kufanikisha safari yako, na kila changamoto ni mwalimu anayekusubiri. Hii ilikuwa hadithi ya Colonel Harland Sanders, mwanzilishi wa KFC. Najua baadhi yenu mtakuwa mnajiuliza kirefu cha KFC ni nini? Ni hivi, Kentucky Fried Chicken. Kama umevutiwa na simulizi hii, usiache ku like, ku comment na ku share, bila kusahau ku subscribe. Kumbuka, kila talanta ina hadithi na mimi ndiye ninaye kusimulia. Namaliza kwa kusema, babu yangu aliwahi niambia, nami nakwambia wewe rafiki yangu, changamoto ni mwalimu wako, usiogope kushindwa. Ulikuwa nami Zeysha.